Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu kaka yangu Makonda, kwa jina mimi naitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma. Wanawake oye! Mheshimiwa Katibu Mwenezi, naomba niseme neno moja tu linahusu akina mama. Kwanza kabisa tunashukuru sana kwa uteuzi kupitia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo amemteua Dr. Emmanuel John Nchimbi kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Tunashukuru sana. Lakini jambo la pili, tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukuteua wewe jembe kuwa katibu mwenezi wa taifa. Tunashukuru sana. Jambo moja ambalo naona niliseme, kwa kuwa mimi ni mama lakini pia ni mwakilishi wa wanawake mkoa wa Ruvuma. Mheshimiwa Makonda, sisi tu hapa kama alivyosema mkuu wa mkoa ni wakulima wazuri sana, tunaongoza kitaifa, lakini shida kubwa ni masoko ya mazao yetu. Wananchi unawaona wote hapa, 90% ni wakulima, lakini shida ni masoko. Tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ametuletea pembejeo za kilimo kwa maana ya mbolea, kila mmoja ameenda shambani. Lakini sasa serikali yetu imetoa pesa kwenda NFRA kwa ajili ya kununua mazao, lakini pesa ile haitoshi. Mahindi mpaka sasa hivi wananchi wanayo majumbani, pesa imeshuka kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mwenezi, wananchi hawa wanafanya uwekezaji kwenye kilimo, uwekezaji ambao hauna tija. Mheshimiwa Makonda, mimi natoka katika manispaa hii ya Songea, naomba niseme kuna changamoto ya bypass, barabara ya bypass ambayo ina urefu wa kilomita 15, ambayo barabara hiyo kama itakwenda kuwekewa lami kwa haraka itakuwa imesaidia kuondoa changamoto ya msongamano wa malori yanayobeba makaa ya mawe yanayopita katikati ya mji. Jambo jingine, asante sana Mheshimiwa Makonda, jambo jingine ni barabara ya Likuyufusi Mkenda. Mkenda ni mahali ambapo panaunganisha Tanzania na Mozambiki. Kule kuna soko ambalo limejengwa pale, soko la mazao la kimataifa, limetumia pesa nyingi za serikali, lakini bado halijaanza kufanya kazi kwa sababu ya changamoto ya miundombinu ya barabara. Tunaomba barabara hii na urefu wa kilomita 124 ianze kujengwa kwa kiwango cha lami ili iweze kufungua uchumi katika mkoa wetu na nchi ya Tanzania. Mheshimiwa Makonda, naomba niseme changamoto nyingine ya mwisho. Mheshimiwa Makonda, tunaomba sana, kuna barabara ya Lumecha Londo inayokwenda kuunganisha mkoa wetu wa Morogoro na mkoa wa Ruvuma. Tunaomba itengenezwe sasa, kwa kuwa ni muda mrefu na tayari mkandarasi amesha saini mkataba. Kakaangu Vita Kawawa anajua. Lakini pia kuna barabara ya Tunduru ambayo inaanza Mtwara Pachani kwenda Liguseguse kupita kule Magazini kwenda kutokeza Mesa na kufika Tunduru. Barabara hii ina urefu wa kilomita 305. Mheshimiwa, barabara hii ni ya changarawe ambayo inabeba vijiji vingi ambavyo vinajipanga katika masuala ya uchumi. Tunaomba barabara hii iweze kutengenezwa kwa kiwango cha lami. Lakini mwisho yote tunashukuru sana kwa miradi mingi ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea: afya, maji, elimu, miundombinu ya barabara. Tunashukuru sana, asanteni sana.